Kwa maana saa ingine mtu anaweza kuwa anasema mbona asifiwe? Mbona asifiwe? Si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si nimesema tu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni Bwana, amekuwa mwaminifu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mlinzi, ninamshukuru, ninamuinua, ameniweka kuwa jinsi nilivyo. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ambaye alitumikia mahali hapa tulipoingia, mwalimu mwenye alitangulia kutufundisha mafunzo yenye alitufundisha, Mungu akaweze kumbariki na hata kumuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana niliona akitembea akiingia kwa kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako na masikio alisikia ambaye Roho anaambia makanisa. Si ni namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba inafaa tuwe watu wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ujinyenyekeshe kama mtoto. Usiwe tu mtu wa kujiinua. Unasema tu kama sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea kunaweza kukupitisha hata kwa mikora. Bwana Yesu asifiwe. Watakuangalia kama wamekuwa wakali kabisa, wataona umenyenyekea, umenyenyekea, na Mungu yule aliye ndani mwako atawaambia ya kwamba huyu mzee ana neno, huyu mama ana neno. Mwingine atasema ya kwamba wacha tumuache, si utawachwa. Lakini wakikusimamisha na wewe unaanza pia kutoa macho ukiwakondolea, shingo yako itatoka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo unyenyekevu ni kitu mzuri sana. Alituambia hata upande wa wamama tuweze kunyenyekea katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hata mama ametoka tu hapa vile tunarukaruka tu hapa, tunamsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kule kwake, ameingia labda mume wake anaenda kibarua mpaka Jumapili vile Victor amesema hapa, atampata kama yeye ametangulia kufika. Mume akifika, mama anamuuliza, saa hii ndio wanaume wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo si utakula kofi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tunyenyekee, tuwe wamama wa kupenda maombi. Sio ati kwa kanisa peke yake ndio wanaruka wanaomba. Saa ile ataingia, mwambie mimi nimefika, umeshindaje? Wacha tuombe. Guza yeye mkono zake, uanze kumuombea ukishukuru Mungu, asante Mungu, umerejesha baba watoto salama. Tena tuliambiwa ya kwamba tunaweza kumuita baba watoto ama baba Margaret. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya pesa za wazee zinakwama kwa hizi mifuko nyingi kwa sababu mnawaita majina. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu huyu mama wetu tu hivi anasimama tu kwa askofu tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Aseme tu Anambo hewa hora. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amepata atampa, hautapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umwambie kama huyu hawezi kutumikia jina ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lehamboleke ni mumenga. Bwana apewe sifa. Mama wetu atasema ya kwamba omukambi omukhuluntu wahora. Bwana Yesu asifiwe. Anaongezea hiyo omukambi omukhuluntu bishopu wahora. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia Mungu anamuinua. Bwana apewe sifa. Lakini akitajataja zile anambosi zake, shauri yake. Bwana Yesu asifiwe. Hizo pesa zitakwama tu mahali hapa, sio ati ziko na mahali penye zinaenda. Zitakuwa tu hapo, akipimishwa aonekane amerefuka ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wamama wengine hata kule kwenye nimetoka huko Saudi Arabia penye huwa ninaishi kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliona mama wa Saudi huko kama anachukua manguo ya mzee, anaambia mtoto wake msichana, hata sijui naweza kumtosanisha na mgani, niliwaona sijui wameenda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu sijui ni nani hapa. We msichana ule mwisho, hebu simama tu. Sitaki kukuita hapa, simama. Basi umeonekana. Kaa. Mmeona huyo mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia unajua hizi manguo za baba yako Mimi nataka kwenda kwa chama huko Chula, utafulia baba yako. Unasikia? Ufue vizuri, usichanganye na hizi. Ni wewe ndio unatakana ufue vizuri ama ni yule? Bwana Yesu asifiwe. Mumefanya siku hizi mnasema ati dunia ni mbaya. Mungu anaweza kuumba dunia tena aifanye ikuwe mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia ni mzuri kabisa tena iko na raha zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukijipa we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio ndio lengo yangu. Ninahimiza tu yenye mama wetu Madam Vice alitufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa unaambia yule anaanza kufua. Kumbe ilikuwa inatakikana we mwenyewe uchukue zile nguo upection kwa mifuko, uangalie ukitoatoa mauchafu. Saa ingine unaweza kukutana na pesa ya mzee alisahau pale. Sasa siko pale 1 2 3 4 5, 5,000. Mtoto wako kwa manguo suku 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 suku. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anaanika. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza upande wa pesa ndio alisugua sana. Sasa papa watoto anatokea huko. Anakuja anasema, "Woi, nimeitwa tu kazi haraka kule Eldoret. Kwa hivyo nataka kwenda. Na ile suti yangu ya black ile, long yake ilikuwa chafu. Ulinifulia mama?" Ndiyo nilifua, na sio yeye, ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haya anaitaka. Mtoto alifinya finya akafinya finya, hata haijapigiwa pasi unampelekea. Anapochukua hata aendi safari, anataka kuangalia pesa zake. Bwana apewe sifa. Anamwambia mama Mike kuja. Ninakupenda ndio maana ninakutaja. Usichoke. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tu Bishop anataka aangalie pale aone ile pesa yake kama bado iko salama. Anapata imekuwa vipande vipande, kale kausi kenye kana kuanga kwa pesa kumetoka toka. Imekuwa pesa kweli. Vane mama Mike kuja. Kweli wewe ndio ulifua ile nguo? Ni wewe, sio wewe. Bwana apewe sifa. Sio wewe. Ampesa kanje kalimula. Pesa yangu ilikuwa pale. Bwana apewe sifa. Si unaona ameshashikwa. Ameshapatikana anapeanga nani? Mtoto. Kuna wengine, saa ingine mzee ni mlevi, analewa na wewe unapuuza, saa ile anakuja usiku anagonga nini? Mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kila saa unasema mimi nilikuwa nimejifunika. Okundu iko handi. Hii simba punda inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tena enda ufungue. Tumefanya mimi nikiwa mmoja wao, watoto wanapoenda kufungulia baba zao milango, kwa maana baba anataka ufungue mlango na tena umuhug, umwambie ya kwamba karibu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si atahagi mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka nini? Si mnaona kwa runinga? Bwana apewe sifa. Kama unacheka, unacheka nini? Bwana apewe sifa. Ana haki mtoto. Kwa sababu wewe unatumikia mtoto, kwenda fungua, kwenda peleka, kwenda fanya. Bwana Yesu asifiwe. Inafika hata usiku umegawanya malazi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni yetu sisi. Na hata pia hao wazee tena huwa wanagawanya. Wanasema ya kwamba wewe vile unaangalia namna hivi utakuwa pande ile, na mimi vile naangalia pande hii nakuwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye alisema? Mungu alipea Adamu msaidizi awe mke wake, hakumpea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mchunge sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wa mama wanapitia wakitoka tu hapa, tutatolewa hapa mapema, anaenda hapa hodi karibu, hodi karibu, hodi karibu, anafika nyumbani wapi? Usiku. Bishop wetu ataanza kupigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana watu wengine hata hawamuogopi. Wanasema tu Bishop, uliona bibi yangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wamuandika akuchungile omuhasi huo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama kuna Lugwede Karo. Nilikuwa nakusia tu kidogo. Huyo Lugwede Karo ninataka anisomee. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Yesu apewe tukufu, tangaza upendo.
Tangaza upendo na Yesu wape. Simama wewe. Tangaza upendo wake na Yesu apewe tukufu. Tangaza upendo, oh tangaza upendo na Yesu apewe tukufu. Oh, na Yesu aeboluyali, aeboliali. Oh, Yesu aeboluyali. Oh, na Yesu aeboluyali, aeboliali, aeboliali. Na Yesu aeboluyali, aeboluyali lulwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wimbo inasema ya kwamba Bwana Yesu apewe utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na apewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapopea Yesu utukufu wake ama heshima zake, utaheshimu ndoa yako, utaheshimu na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Utaheshimu mwili wako, utaheshimu mavalio yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaheshimu na mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona mwingine anapoingia pale na mimi nikiwa mahali hapa, huyu anafunganga macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi akasema anafunganga macho. Kwa sababu nini? Kamisi zilikuja, tuliwacha kamisi sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi sisi hatutembelei kamisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumewacha ili tukiingia, tukisimama mahali pale, tukiingia, watumishi wa Mungu wanatuona uchi zetu. Sisi wamama ndio tunaangushanga watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukitoka mahali hapa unasema ya kwamba umeokoka, na wakati unaporudi huko nyumbani unajificha, unasema ya kwamba hakuna mwenye ananiona, Yesu ako juu, hawezi akaniona mimi niko chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unaenda kusema hebu nipewe kidogo, bishop wangu anioni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuweka alama. Mungu atakuweka alama ujulikane tabia yako ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utawekwa alama. Bwana Yesu asifiwe. Ukijificha ficha utawekwa alama. Ukidanganya danganya utawekwa alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama muende mnunue kamisi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu kuzoea paika paika peke yake. Yaani khumanye singo amera. Kwani wino kuweka mbili kuko. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi wasichana ni nani mwenye anawatamani? Msichana akijiunda tu vizuri, akiwa tu hata na matambaria kama hii yangu, na kijana wa mtu amempenda, unajua ameona katabia fulani ndani mwako amekupenda. Hapa tu bishop ataandika harusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka uvae paika peke yako ati ndio utapendwa ng'o, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni Yesu tu mwenyewe ndiye anaongea ndani mwangu. Huyu saa hii sio Mama Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Mama Lydia ni huko nyumbani kwa Otiato huko. Saa hizi huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye aliyekelewa mkono. Saa ikifika akisimama hapa anawaambia mambo yenye iko na uzima ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni vichorochoro. Simama imara mbele ya Yesu. Yesu naye atakutambua. Wakati unapohitaji akufanyie kitu, ataangalia mwenendo wako, atakufanyia hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni biashara, upende usipende, atainua, kwa maana ameona mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hata nikisimama hapa nione yani tunawachania hapa na bishop akienda kwake na mimi nikienda, wakina madamu wanaenda, wacha mimi nifike pale niingie kwa kona, Mungu ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nitakuwa nimefungua Biblia namna hivi, nataka kuwadanganya, ataniweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Bishop utaona alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nimekuwa mrongo hata katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa, nimeweka bigiji kwa mdomo. Yaani bigiji ukifuruta hivi nayo inaenda. Ukijifuta isonge kwenye huko nayo inaenda. Inaweza kufika huko kwa mlango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike mba. Kwa maana Yesu, mimi siwezi kukuona. Yesu ndiye anajua hata yenye ulifanya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulilala kwa nyumba, Yesu ndiye alikuona kama umelala.
Kama umejifunika blanketi yako, na kama ulijifunika blanketi ya mwingine, ya wenyewe, Yesu ndiye aliona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utadanganya mimi, udanganye bishop, udanganye madhabahu, lakini Yesu yuko, atakuanika peupe peupe. Huyo ni yeye ndiye anaongea. Hebu nitazame vizuri. Unaona ile sura yangu? Hiyo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubonako uno sali mama Lydia tawe. Uno no mwana wa Nyasaye uli mwiloma mwise. Bwana Yesu asifiwe. Unjaye unyanze kubolanga. Bwana Yesu asifiwe. Unipende unikatae, ninakwambia. Bwana apewe sifa. Hata huko nyumbani mmechosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonekana na hizi vitambaa. Hata bishop alitufundisha juzi akatuambia kwamba ni labda atazitoa. Kwa maana wanasema tu ni vya Nambo. Ni vya Nambo. Bwana Yesu asifiwe. Na vitambaa vya wina, vya Nambo, vitambaa vya Nambo vya kanisa ya Nambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umetoka mahali hapa, umeenda, umeingia hapa, umeingia hapa, umeingia hapa, umefika nyumbani saa 3 ndio unaingia. Tito inatuambia kwamba watoto waangalie vizuri, wazee waangalie vizuri wamama, wamama waangalie vizuri wazee. Ilitozanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapigia watoto usiku, utapasua watoto na sufuria isine kwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sisi tulilindwa vizuri na wazazi wetu wakati tulikuwa tunawafuata kanisani, wanatufundisha, ndio unaona tu bado tunavumilia, bado tunavumilia. Tunasema ya kwamba niwachwe, nikose kuachwa, mimi niko na niko na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uninyime, ukose kuninyima, niko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uninunulie nguo, ukose kuninunulia, niko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ananijua kulala kwangu na kuamka. Mama Karo, Mama Karo, ninaomba usome. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtoto wangu Karo anisomee hii kitabu Kumbukumbu la Torati. Mimi ni shosho, aende kama shosho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karo, enda kama mimi.
Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 28 kuanzia penyewe. Inasema hivi: Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umetega masikio ama ulikuwa wapi? Masikio isikie na macho imuone Yesu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rudia, kila mtu awe makini amuone Yesu Kristo mwana wa Mungu madhabahuni.
Kumbukumbu la Torati mlango 28 kuanzia penyewe inasema hivi: Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani itakuwa ya kwamba utakaposikia maagizo ya Mungu Baba, yeye anakuagiza, yeye anakufundisha hivi leo, hapo labda ndio atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ni Biblia na huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamngoja utamuona akitembea kama Malidia, hapana, ni Mungu ako pale ndani anaongea. Yaani ikiwa utasikia sauti yake akuagizayo leo, hiyo shida yako yenye uko nayo hiyo, utakapompelekea hapa siku ya leo, atasikia na kukutendea jinsi unavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni magonjwa, bora tu wewe umusikie, usikie maagizo ya Baba, usikie mausia yake jinsi anavyotaka. Akisema Mama Lydia kaa chini, ninakaa chini. Mama Lydia tembea, ninatembea. Mama Lydia niangalie, ninamwangalia. Na kisha ifike saa nimwambie Baba, ninaumwa na kifua. Mungu wangu, nirehemu, ninaumwa na kifua.
Baba atasikia, kwa maana amenichunguza, ameniangalia kwa mwenendo, ameniangalia kwa kuongea, ameniangalia kulala kwangu na kuamka. Ameona maagizo yake, ndio huwa ninafuata. Ninafuata tu maagizo yake, atanitendea, hatachoka na hatashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Itaendelea. Ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si bado anaendelea tu kusema hata juu, hata mbele ya mataifa, hata iwe makubwa, na wewe ni mdogo kama mimi hivi, lakini unafuata maagizo yake na unataka namna hii, namna hii, namna hii, hata sita kukutendea. Mataifa wataona akikuinua, matajiri wakiona wataona akikuinua, watasema ya kwamba huyu mama Lydia leo amenunua majini. Bwana Yesu asifiwe. Vile huwa wanasema bishop alinunua, kwa maana yeye mwenyewe huwa anatutolea ushuhuda, anasema ya kwamba maisha yake ilikuwa ya wapi? Ya chini. Usiogope kusema kwa maana ati yako hapa. Si unasema tu, si huwa anatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anatuambia ndiposa hata wewe ukaweze kubadilika, ujue ya kwamba Mungu anaweza kukutoa wapi? Chini. Na pia si ametuimbia, na tena akuweke wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Si huwa anasema kuna siku mama yake alimwambia, wewe pamoja na uchungaji wako, wachungaji ni maskini, umefuata hiyo njia ya umaskini, chukua mkebe na mke wako miangu kwendeni. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu huwa unasema hivyo, huwa ukisikiliza kabisa kabisa utapata umejengeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata uletewa kuota utafurahia, utaomba kwa hiyo akuota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi vile mnasema hea hii unaweza kunipea mimi tu msichana mlonga, unanipea hata kasukari putu, chukua sukari yako. Bwana Yesu asifiwe. Si unafukuza baraka za mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharau kidogo itafika kikubwa. Ameweka huku, anasema weka maji, nimeleta tu ile kuota yangu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe unajua amekuja na box ameweka huko nyuma. Utafanya namna gani? Umeanza kutoa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia maagizo ya Mungu wako, Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia maagizo ya Baba, hapo ndiyo atakubariki, hapo ndiyo atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyenyekea vile tuliambiwa mara ya kwanza, hapo ndio utainuliwa. Hata hii magonjwa kupitia kunyenyekea iko ndani ya tumbo, itaanza tu kuteremka ikifanya nini? Ikitoka, ikihama. Bwana Yesu asifiwe. Hata shida ya aina mbalimbali itatoka tu yenyewe ikifanya nini? Ikihama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunapodharau, wakati tunapoleta kujiinua, tunachukia, tunasema anasema namna gani? Kumbe huwa tunadharau Mungu wetu na atatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Atatutupa, atatutema. Kama mimi akinitema, nitaendea nani? Na katika hii dunia mimi sina rafiki, mimi sina nini, niko tu mimi Lydia huyu nikimwangalia Mungu, nitamkimbilia nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea mtoto.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ni baada ya kumtii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hizo vitu zote zinasemwa hizo, wakati unatoka hapa unatembea tu injira inyerere. Bwana Yesu asifiwe. Hauendi huku, hauendi huku. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kwa nyumba umefua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kwa nyumba umepiga pasi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kwa nyumba umepolishia mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kwa nyumba mumeombeana kama mmeshikana sako na watoto na mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ataanza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Umenyenyekea mpaka hata kanisani. Umeambiwa leo ni kutoa. Hautaenda kwa kona kusema ya kwamba sera kila saa ni kikapu ya pesa, kikapu ya pesa, kapu ya pesa. Huyu mwanamke huwa anaenda kufanyia nini pesa? Ametuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiongea ongea hiyo, utangoja hiyo baraka Hapo ndio atatuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba atatuinua tukiwa hata mjini. Bwana Yesu asifiwe. Na tena atatuinua tukiwa hapa mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda tu viazi kidogo itatoka kubwa kubwa. Hizo ni baraka za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atainua watoto wako kimasomo, kimapato. Bwana Yesu asifiwe. Utakula tu kama mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeondoa madharau kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaombea watu wa nyumba yako, hata kwa nyumba yako unaweza hata kusimama na unaambia mzee na watoto wacha tuimbe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaanza kurukaruka tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tu ni hapa peke yake, ni hapa peke yake, ukifika pale tabia inanuka na tena imeoza. Ngoja baraka, utazingoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malizia.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa wa kuingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa mnanyamaza, mnasikia, mnafikiri ni karoti ametoka maanga na nini na hiyo maandishi. Hapana, hiyo maandishi ni ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwekewa hapo wakati tunapotaka kuenda kombo, ukifunua unaangalia unasema ah, Nyasaye mbera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anasema ya kwamba hizi vitu zote ukizitenda sawa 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 sawa, ukiwa yani mwenendo wako ni sawa sawa, hata kuangalia kwako, hata kufanya nini nini nini, hapo ndio atakubariki. Na hata kama kuna adui anakuinda huko nyumbani, yeye mwenyewe atapigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atapigana na maadui zako. Wewe hautaenda kutoa ngumi, unaenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na ole wako kama unatoanga ngumi, unaenda kupigana. Siku moja bishop ataitwa kama umeshakatwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huwa saa ingine mtu akikonjeka, hata mimi wanasema oi baba, saa hii sasa ni tumbo, saa hii sasa ni mguu. Hata siku moja nilipoumia mguu, nilikuwa nasema baba yangu Bishop kuja, Bishop kuja. Unajua mimi ni mkubwa, mimi ni mama, lakini yeye ni baba yangu. Sasa akakuja akasema ni nini, ni nini? Akanibeba na wamama kadhaa, akaniweka kwa gari lake, akanipeleka mbio mbio mpaka Maseno. Kwanza alitangulia hapa Ikweta, nikafanyiwa first aid. Ndio huyo kesho yake tena Maseno. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yangu Amwai hapa aliingia pale akapata nafanya wai mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amwai ni urongo. Amwai akawaambia ya kwamba musijaribu kugusa mguu ya mama, mupatie tu madawa za kupoesha uchungu, kwa maana walikuwa wanaanza kuifanya namna hiyo, wanaona ndio akakuja akaona ni mimi. Alisikia vibaya akawakataza. Nikapewa tu madawa, nikadungwa sindano, nikaenda na askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama